Kwa hiyo leo sasa na mimi kwa niaba ya serikali napenda kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam vifaa hivi 350. Kwa hiyo tunamkabidhi Dar es Salaam madumu ya kunawa mikono 350, yanayobaki tutapeleka 26 kila mkoa. Kwa nini Dar es Salaam tumewapa mengi? Kwa sababu na wenyewe wana sehemu nyingi sana za wazi, lakini pia tukiangalia hali ya maambukizi ya wagonjwa wa COVID-19 wengi pia wako Dar es Salaam. Kwa mkuu wa mkoa, mimi napenda kukukabidhi na wewe naamini sasa utaenda kuyasambaza kupitia wakurugenzi wako wa halmashauri katika halmashauri zote 5 za Dar es Salaam. Kubwa la kusisitiza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, takwimu za leo kutoka maabara hatuna maambukizi kwa watu ambao wamechukuliwa sampuli jana. Kwa hiyo tunabakia na kesi 24, na katika kesi 24 walio kwa jumla ya Watanzania walioambukizwa, wananchi walioambukizwa virusi vya COVID-19 wanabakia kuwa 24. Zanzibar wako wagonjwa 7, Tanzania bara kuna wagonjwa 17. Lakini leo nina habari njema, tumepata watu wawili ambao wamepona. Mgonjwa mmoja wa Dar es Salaam amepona, tumemruhusu leo asubuhi, na mgonjwa mmoja wa Arusha tunamruhusu leo. Kwa hiyo sasa hivi Arusha hatuna mgonjwa wa COVID-19, Kagera hatuna mgonjwa wa COVID-19, tumebakiwa na Dar es Salaam, Mwanza na Zanzibar. Hizo ndio habari njema. Lakini nataka kutoa angalizo kwa jamii. Hawa kwanza, hawa wamepona maambukizi, kwa hiyo tunatakiwa kuwapokea, tusiwanyanyapae. Lakini pia angalizo kwa watu waliopona maambukizi ya virusi vya korona, tumewapa elimu kwamba na wenyewe waendelee kujitunza, kujiangalia, kwa sababu kuna takwimu tumezipata kutoka China zinaonyesha katika kila watu 100 waliopona watu 14 wanaweza kuambukizwa tena. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi nilipata korona nimepona sitapata tena. Kwa hiyo hilo ndio angalizo ambalo tunataka kulitoa. La mwisho ambalo nataka kulisisitiza kupitia kwenu wanahabari, kama serikali hatuna mchezo na suala la karantini. Wageni wote kutoka nje ya nchi wataendelea kukaa katika hosteli za JPM. Mimi na mkuu wa mkoa jana tumelala kama saa 7 usiku. Tunatambua ziko changamoto kadhaa, tutazitatua, lakini hakuna mbadala wa mtu kutokaa katika hosteli za Magufuli. Kipaumbele chetu kama serikali ni viwili: kuhakikisha maambukizi yaliyopo ndani hayasambai kwa jamii, kwa kuendelea kuhimiza wananchi kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji tiririka. Jambo la pili ambalo nataka kulisisitiza kwenu wanahabari na kwa Watanzania, physical distancing. Tuepuke misikusanyiko isiyo ya lazima. Hata hapa kwa kweli tumekosea. Tutafute jinsi, watu wa habari, tutafute jinsi gani tutawasiliana, lakini pia tujitahidi kukaa umbali wa angalau isipungue mita 1 kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo tuepuke sana mikusanyiko. Lakini jambo la pili ambalo tunataka kulifanya, tunalifanya katika mapambano haya, hatutaki kuingiza kesi mpya ya COVID-19 kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo watu watakaa kwenye quarantine center. Nafahamu kuna mjadala kwamba yule wa Dubai alipitaje wakati aliingia tarehe 24. Ufafanuzi wake ni kwamba ushauri kwa wataalam tulioutoa tarehe 23 Machi ulikuwa unasema wasafiri wote kutoka nchi zilizoathirika zaidi. Hatukusema nchi zote. Na kadri serikali ilivyokuwa inaendelea kutafakari na kuangalia tathmini ya hali halisi, ndio maana tarehe 4 mwezi wa 4 tumetoa ushauri mwingine, Travel Advisory namba 2, ambayo imesema ni wasafiri wote toka nje ya nchi kuingia nchini watakaa kwenye karantini au kwa siku 14. Kwa hili naomba lieleweke, ndiyo maana akapita. Lakini pia kesi ya Mwanza inaendelea kutupa nguvu sisi wote, serikali na jamii.
Suala la karantini sio suala la mchezo. Kama tunataka kuilinda Tanzania isipate maambukizi, na mimi nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kamati yake ya ulinzi, amekuwa sana kusimamia hili jambo. Kwa hiyo pia kupitia hadhara hii ni watake wakuu wa mikoa wengine, suala la karantini lengo lake ni kukati down importation ya watu walio na maambukizi kuyaleta nchini, wapate kabla hawajaingia kwa jamii. Basi mimi nimemaliza, sio aseme kwanza. Kwa hiyo sasa jumla ya watu ambao wamepata maambukizi ya virusi vya corona nchini Tanzania ni 24. Zanzibar kuna watu 7, Tanzania bara kuna watu 17. Tuna watu nimesema leo wawili wamepona, kwa hiyo jumla ya watu waliopona ni 5 na tunabakiwa na kifo kimoja. Kwa hiyo katika wagonjwa 24 hawa wagonjwa 18 wote wanaendelea vizuri, lakini nataka kukiri niseme wazi, kuna mgonjwa mmoja tu kidogo ndio yuko unstable, lakini wengine wote wako vizuri, wanafanya kazi zao, kina Mwana FA wanapiga push up, wanafanya shughuli zao. Kwa kuna mgonjwa mmoja tu ndio yuko unstable.